Eh? Na waona mpo mnajiandaa tu. Mnafunga vifurushi sasa hivi vya mwezi mzima, vya miezi miwili. Eh? Ili kusudi mwezi wa Ramadhani ukija kufika ukute mko vizuri. Ili walipo mnajidanganya, mnajidanganya. Yaani mwezi wewe unaweza kwenda jeshini bila kupitia mazoezi angalau ya mgambo? Hmm? Niambie, si unaweza kwenda jeshini bila kupitia mazoezi ya mgambo? Ukitaka kufika jeshini ni lazima uwe na mazoezi angalau ya mgambo. Sasa unatoka kwenu jikoni unaenda na jeshini tu. Hilo alipo namaanisha nini? Kifurushi munaotaka kufika mwezi wa Ramadhani, munaita watu wenu, kama yuko mbali anaanza bado ukiwa ni mwezi wa Rajabu. Unajua kabla ya Ramadhani kwamba kuna miezi miwili unatakiwa ufunge siku kadhaa za ibada. Ojui au unajua unafanya makusudi. Naonaga mashehe wanaanza hivi, naihusia na kuhusieni nyinyi na inaihusia nafsi yangu pia. Alafu eti mafuata wanasema usinifuate, usifuate matendo yangu, fuata ninayokusomea, ninayokufundisha. Ndiyo miaka ya kukuoa. Lakini tunarudi kwenye kifurushi. Usifanye ujinga eti unamuita mtu aliyoko mbali au unamfuata mpenzi wako, yani eti mfanye haraka kabla Ramadhani haijaingia. Yani ina maana wewe unakuwa unatafuta kuunga kifurushi kia mwezi, akili yako ikiwa inakutuma kwamba utaendea endeapo au yule uliyekifanya naye ataendea endeapo. Hakuna, hakuna, huo ni ujinga, tena ni ujinga lingi, ni ujinga. Yaani wewe kwenye Rajabu kuna siku kadhaa za kufunga. Au tena hapo ndo namuita yule wa mbali kwamba njoo basi nitakuwa vizuri vizuri kidogo upate na kamkate ka kurudi nako, anafunga safari anakuja. Shabani inapofika, unajua inabidi tukutane mwezi wa Ramadhani unaingia. Unaingia sasa hivi, unajua tutachukua mwezi mzima bila kukutana. Kama wewe ni mwanamke wa Kiislamu, msichana, binti, unaenda kutembea na Gabrieli kwamba atakusubiria mpaka Ramadhani iishe ndio aje kufanya, utakuwa ameendea ende hapo wapi? Kama wewe ni mwanamke mwanaume wa Kiislamu unamtafuta eti unamtafuta Suzana eti umfanye ili aende aendeepo na wewe uende endeepo mpaka mwezi wa Ramadhani uishe. Wapi? Hakuna mwanamke anaweza kulizika. Hakuna mwanaume anaweza kudereitwa bashaija. Unakuwa umetoka kwa Suzana, unakutana na anakutana na Felista aino bushunta milombo kirabuti gatano mu gatano kikumi anamkalia wewe eti nimemulizisha mpaka mwezi wa Ramadhani kuisha. Utakufanya hivi, umetoka kumuonga mkate na mioko na biribwa, anakutana na Felix, ana gari inafanya hivi titipu ya yemereza, njoo basi, anambamiza. Hakuna hivyo, tunajidanganya. Tena mwezi wa ibada ukifika, fanya ibada. Ramadhani ikija kufika ikukute huko fiti. Lakini nyewe mnaofunga kifurushi huko kwenye kifua cha mtu, mtoa roho akakuita, utazungumza nini kule? Umeenda na kifurushi kia ibada au umeenda na kifurushi kia uchafu? Zambi, tena zambi yenye uchafu mkubwa. Mjiandae jamani, mwezi mtukufu ukija kufika ukute huko vizuri. Unajua nini? Kwaresima inataka kufika sasa. Unaona kesho tunaenda kupaka majivu sijui ya mwisho sijui kukamata nini. Tunaomba tukutane kabla, si unajua nyumbani kwetu dini ni nyingi. Sasa wakija kunikuta kwenye hizi issue itakuwa kalijange. Unaenda wapi? Kwaresima imekwambia ikitaka kufika ndio ibada tu. Anza mapema kufanya ibada, rugombo kyafu nanka. Mimi nawaambia ukweli. Achana na kuunga vifurushi vya mwezi eti mwezi ukija kufika nitakuwa niko vizuri. Hicho ni kifurushi, tena kifurushi cha uchafu. Kifurushi, achana na kifurushi. Mwezi ukukuta uko vizuri. Unafanya uchafu huko, unaweweseka, mwanamke anataka kukuamsha kula daku, unakuta unaita akionga Suzana bojo. Unaweweseka Suzana tu.
Na maana bado uko kwenye kalijange. Ekifurushi. Ekifurushi. Wabilahi taufiki. Kama ka we byange byawerao mujwauzi. Sinaga maneno mengi. Kitaka maneno mengi nenda kwenye ma TV na maredio.